Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Watu wanaoongoza kwa kupata madhara kwenye hizi ajali ni waendesha pikipiki wanaopoteza maisha. Idadi kubwa watu wanapata ulemavu wa kudumu. Hata malengo yao waliopanga kwenye ujasiriamali wao wa kuendesha pikipiki mwisho wake hamyafikii. Mkitaka kujua hilo ninyi wenyewe, na tunafikiria kuwaletea hiyo program. Tunataka tuwe tunawapeleka muone hali halisi kwenye hospitali zetu, sababu kule hospitalini hamkatazi kwenda, Sekou Toure hamkatazi kwenda, DMC pale Bugando pale hamkatazi kwenda. Nataka tuje tuwe tunawapeleka ili muone wenzenu walioning'inizwa wamewekewa antenna, si ndio? Muone hali halisi ikoje, lakini muone ambao wamepata magonjwa ya kudumu kwa sababu tu hajavaa helmet ya 20,000 na kupata ajali. Muwaone ambavyo akili zimetoka, wameshaingia katika dunia nyingine. Muone namna ambavyo wanapata gharama kubwa katika kujitibu. Unajitibu kwa mamilioni ya pesa huku kwa sababu umeacha kuvaa helmet ya shilingi 20,000 tu. Ndio maana tunasema baadhi yenu mnaangamia kwa kukosa maarifa. Sio kwa kukosa maarifa, kwa kudharau maarifa ambayo tumewapatia, kwa sababu maarifa mnayo, ila mmeamua, baadhi yenu, sio wote, mnaamua kufanya nini? Kudharau. RTO pia jaribu kuona hiyo program unaweza ukaiendeshaje. Unachukua makundi tu ya viongozi, unaomba wakurugenzi kwa wakuu wa zile hospitali, pita nao, pita nao. Yaani dereva anaona kabisa mwenzake alivyo na anamfahamu. Unajua ukipotea kwenye kijiwe si rahisi watu wakufuatilia uko wapi. Lakini unapokwenda ukamkuta mwenzako amening'inizwa miguu yote miwili imevunjika, ndio unajua kumbe hata mimi ninapoendelea kupuuza na mimi anaweza akafanya nini? Akanipata. Sasa tengeneza hiyo program uone unaweza ukaifanyaje hapo.
Ameelekeza tusimamie makosa hatarishi, na haya ameyafafanua kwa kirefu. Basi kwangu mimi kama mwenye dhamana kwenye hili la kuhakikisha sheria zinafuatwa kwa haya makosa, nitahakikisha hili zoezi linasimamiwa kadri tuwezavyo kwa haki, kwa uweledi, kwa uadilifu wa hali ya juu, lakini liwe na impact katika mkoa wetu wa Mwanza. Asante sana.
Kwa kweli mimi napenda nipongeze jeshi la polisi kwa niaba ya RPC mkoa wetu wa Mwanza. Kazungumza mambo mengi sana. Lengo lake ilikuwa ni kutukumbusha wajibu wetu, na wala hakukuwepo na jambo jipya alilokuja nalo la kwake, lakini alikuwa na nia ya kutukumbusha wajibu wetu. Kimsingi, unapokuwa mwendesha pikipiki unapaswa kutii sheria na kanuni na taratibu za nchi zinapoelekeza. Kwanza amezungumzia swala la helmet. Swala la helmet ni la msingi sana kwa kila mwendesha pikipiki, kwa sababu linamsaidia yeye mwenyewe anapopata ajali. Vile vile mimi mwenyewe nishawahi kupata ajali, lakini ikasaidia helmet. La pili, amezungumzia swala la umoja. Kimsingi lazima tuwe wamoja waendesha pikipiki ili kupambana na wahalifu wanaojiingiza kwenye kundi letu kwa ajili ya kuendesha kufanya uhalifu.
Tuko tayari kupokea hoja hiyo. Kwanza inaweza ikaleta fundisho, ila unajua unapofika na kushuhudia mwenzio aliyepata ajali, ile ni elimu tosha na inaweza ikatusaidia na sisi kukumbushwa. Maana binadamu ana sifa kuu mbili, kusahau na kukumbushwa. Pale ambapo tutafika na kuwaona madereva wenzetu wamevunjika, wameumia, ni moja ya ukumbusho ambao tunaupata na inaweza ikatupelekea pia kutii sheria baada ya kujua madhara ya utumiaji usio sahihi wa sheria za usalama barabarani na madhara.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.